Mengi yametajwa, mengi yamenenwa na mengine yanaulizwa, lakini swala zima la mapenzi limezibwa kwenye kaburi la sahau. Leo hii nimeamua kulichambua kwa undani kwa kuwa ni suala tunaoishi nalo kila siku, huku likigusa nyanja zote za maisha yetu ya kijamii, kiroho na hata kihisia. Mapenzi iwe ya kiroho, kihisia au ya kimwili, yamekuwepo tangu mwanzo wa binadamu na yameendelea kuumba historia yetu kwa njia za kipekee. Katika kuelewa historia ya mapenzi ya kimwili, tunaanza na misingi ya kibibilia ambako mapenzi haya yanaonyeshwa kwa kuwa ni zawadi kutoka kwa Muumba, lakini yenye mipaka na heshima. Biblia inasherehekea uhusiano wa kimwili ndani ya ndoa, ikionekana kuwa takatifu na sehemu ya mpango wa Mungu kwa wanadamu. Lakini safari haikuishia hapo. Mapenzi ya kimwili pia yamechukua sura tofauti katika tamaduni na historia, kutoka kwenye simulizi za Ugiriki wa kale hadi mapinduzi ya kijinsia ya karne ya 20. Leo nataka kukupeleka kwenye safari ya kuelewa jinsi mapenzi haya yamekuwa sehemu muhimu ya maisha yetu, huku yakibeba maana na uzito tofauti kulingana na nyakati na jamii mbalimbali. Katika Biblia, mapenzi ya kimwili yanatajwa kama sehemu ya mpango wa Mungu kwa binadamu, hasa kupitia ndoa. Kitabu cha Mwanzo kinaonyesha jinsi Mungu alivyowaumba Adamu na Hawa, akiwapa agizo la zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28. Hii inaonyesha uhusiano wa mapenzi ya kimwili na uzazi. Katika maandiko haya, mapenzi ya kimwili yanachukuliwa kuwa takatifu ndani ya muktadha wa ndoa, kama ilivyoelezwa pia katika Wimbo wa Sulemani, ambako yanasherehekewa kwa njia ya kimhemko na kimwili. Hata hivyo, Biblia pia inaonya dhidi ya matumizi mabaya ya mapenzi ya kimwili kama uasherati, uzinzi na tamaa zisizofaa. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 18 hadi wa 20. Katika Agano Jipya, mtazamo wa kiroho unapewa kipaumbele, huku Paulo akihimiza kujizuia kwa wale wasio katika ndoa. Kwa hivyo, Biblia inatoa msingi wa maadili kuhusu mapenzi ya kimwili, ikihimiza uwajibikaji, uaminifu na heshima kati ya wanandoa. Historia ya mapenzi ya kimwili ni mada inayochunguza jinsi jamii tofauti na nyakati mbalimbali zimeelewa, kudhibiti na kusherehekea uhusiano wa kimapenzi wa kimwili. Mapenzi ya kimwili yamekuwa sehemu muhimu ya maisha ya kibinadamu, yakiwa na nafasi katika uzazi, mshikamano wa kijamii na hata sanaa na tamaduni. Katika jamii za awali za wawindaji na wakusanyaji, mapenzi ya kimwili yalihusiana sana uzazi na kuendeleza ukoo. Dini za kale zilitumia mapenzi ya kimwili kama ishara ya uzazi wa kiroho na maumbile. Kwa mfano, Wamisri wa kale walisherehekea ngono katika hadithi za miungu kama Osiris na Isis, ambazo zilionyesha uhusiano kati ya uzazi na maisha mapya. Katika Ugiriki ya kale na Roma, mapenzi ya kimwili yalichukuliwa kuwa ya kawaida. Mara nyingi yalihusiana uzuri wa mwili na raha. Fasihi na sanaa kutoka enzi hizo zilijumuisha picha za ngono wazi, zikionyesha jinsi walivyoheshimu mwili wa binadamu. Hata hivyo, kulikuwa pia na sheria za kijamii zinazodhibiti tabia za kimwili, hasa kwa wanawake. Katika enzi za kati, mtazamo wa mapenzi ya kimwili ulianza kudhibitiwa zaidi na dini, hasa Ukristo. Ngono ilionekana kama tendo lililoruhusiwa tu ndani ya ndoa kwa madhumuni ya kuzaa. Kanisa lilitoa kanuni kali za maadili likihimiza kujizuia na kuonya dhidi ya usherati. Hata hivyo, simulizi za kifalme na hadithi za mapenzi ziliendelea kuweka uhusiano wa kimwili katika fasihi, ingawa mara nyingi ziliangazia mvutano kati ya tamaa ya kimwili na maadili ya kidini. Katika tamaduni nyingine kama vile za Kiislamu na Kiasia, maandiko kama Sutra yalichunguza mapenzi ya kimwili kwa undani, kihusianisha tendo hilo na falsafa ya maisha.
Kuanzia karne ya 16 hadi ya 19, mapinduzi ya kijamii na kisayansi yalileta mabadiliko katika mtazamo wa mapenzi ya kimwili. Mapenzi yalianza kuonekana kama sehemu ya mahusiano ya kihemko na siyo ya tu uzazi. Hata hivyo, bado kulikuwa na unafiki mwingi kuhusu ngono, hasa katika jamii za Magharibi ambapo maadili ya kihafidhina yalitawala. Karne ya 21 ilileta mapinduzi makubwa kuhusu mapenzi ya kimwili. Mapinduzi ya kijinsia miaka 1960 pamoja na uvumbuzi wa njia za kupanga uzazi kama vidonge yalibadilisha mtazamo wa kijamii kuhusu mapenzi. Katika karne ya 21, teknolojia kama mtandao wa programu za uchumba zimebadilisha jinsi watu wanavyoshirikiana kimapenzi. Pia mijadala kuhusu masuala kama elimu ya ngono, afya ya uzazi na haki za watu binafsi imeendelea kupanuka. Historia ya mapenzi ya kimwili inaonyesha jinsi uhusiano huu wa kibinadamu ulivyopitia mabadiliko makubwa kutoka kuwa tendo la kiasili hadi kuwa sehemu ya mijadala ya kisayansi, kidini na kijamii. Hii historia inaonyesha ushawishi wa tamaduni, dini, maendeleo ya teknolojia juu ya jinsi tunavyoyaelewa na kuyathamini mapenzi ya kimwili leo hii. Hayo yamekuwa makala ya mapenzi na chimbuko lake. Jina langu ni Mbega Edison Chisiwa.